Sijui tuanzie wapi. Kwanza role yako unayoplay katika unapoigiza katika hizi tamthilia na your real life. How do you balance between?
Okay, one thing watu wanafaa kujua ni hizi ni scripts zimeandikwa, ni concepts that someone else created and came up with, na wakatupatia script na ninaisoma alafu ninaifanya vile imeandikwa, and then kuna sasa life yangu which is very different.
Yeah. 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 Yeah.
Hata mimi mtu akiniambia nikuwe Sharon for one day, mimi nitachoka.
Yeah.
It's very tiresome to be Sharon. So kuna kitu inaitwa derolling. Once umemaliza kufanya hiyo the act you are doing, then now you come back to yourself, because it's also very important.
Yes.
Juu kama umetoka kwa scene, umetoka kupiga watu, ukiendelea si utaenda tena tu kupiga watu kwa streets, utashikwa.
Yeah. Na Sharon, don't you think kwamba pia kuna role zingine hata kama wewe ulikuwa ni mtu mpole na umeanza kuact mtu ambaye ni mkorofi na hiyo role imekuwa katika kila scenario ndio role yako. Do you think pia as you go, because unajua mazoea yana tabu sana, inaweza kuwa kwamba sasa inakuingilia ama inakuingia mpaka sasa wewe unaanza kuwa mtu mkorofi tu, hata kama ulikuwa mtu mpole, kutokana na ile kuact kwako unaweza kuwa umeact for so long kwa tu mtu mkorofi mkorofi mpaka unaishia kuwa mtu mkorofi tu.
Ndio. Kuna pia classes zina people like actors need, because I mentioned the word derolling.
Yeah. Yeah.
Derolling ni sasa unakuwa na moment sasa ya kutoka kwa ile character ulikuwa una play, because naweza kuwa nimelia the whole day nina act, nikirudi kwa nyumba nakaa tu mtu analia, ama nimekasirika the whole day, nikirudi kwa nyumba so kuna wakati unashindwa kutoka, you just take your time, but it's always important to take that time to deroll.
Ile ambayo ulikuwa umevaa ile sasa. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo ndio inasaidia ili wewe kurudi the person you were before.
Yeah, you must create time for derolling.
Ah.
Yes.
Alafu ishai happen una act kama somebody bad kwa given show and then unapata kuna vile ume act vizuri mpaka ukitoka nje people wanakuwa na personal huyu ni wewe, wanaanza kukutukana, wanakuwa nawe mtu mbaya.
Sasa unasema nini Sharon hapo last year?
Ah.
Mimi nilikuwa natembea hivi na advisiwa. People even want to beat me up because mbona unatesa watu?
So umesikia jamaa mpiga simu alisema last year alikuwa anakuchukia katika role yako.
Nilikuwa na chuki, alafu but you receive a lot of hate sometimes.
Yeah. Yeah.
Like for some time in last year, if I didn't prepare myself, because ukinipea script najua kusoma, najua the possible outcome, because pia reach inafikia watu wengi.
Yeah.
Sasa ninaisoma, ninajua hapa nitachukiwa.
Yeah.
Now, let me tell you one thing, we're on TV, hata kawe ni mrembo aje, ukifanya vitu mbaya unakaa vibaya.
Yeah.
Ukiwa mbaya aje, ukifanya vitu mzuri, wewe ni mzuri kwao.
Yeah. Now, how do you deal with the negative criticism, Sharon? Kwa sababu nilikuwa napitia some of the videos ambao umepost na some comments are negative honestly.
Very.
Na hawa ni watu ambao kwamba hawaelewi kwamba kama mwigizaji uko na maisha mawili. Kuna maisha yako ya Brenda Anyango na kuna maisha ya Sharon kwenye runinga na kwenye tamthilia. How do you deal with this?
Okay, this is sometimes inakwanga very, very, very hard, because kwanza when the show started, all I received was hate.
Yeah.
And to be honest, I expected it, but to some point unashindwa, sasa mimi no.
Yeah. Au ku expect kwamba itakuwa that huge maybe?
But then it was so huge. But then along the way, they start loving you.
Yeah. Yeah.
And now the thing is, where expect the hate, expect that it can go any direction. Na yoyote imekuja, it should not you should not be carried away with any of it.
Yeah.
Yes.
I mean, do you feel kwamba kuna muda mnahitaji kama therapy?
Yes.
Because sometimes inaweza kuwa too much.
Too much. Baka mimi nilikuwa nikipatana na anybody that has posted anything about me, I want to go to the comment section. Juu
Yeah, because you already know utapata kutokutana na nini.
utaenda comment section wote usiku kimbiza mtu na panga.
Yeah.
Umesema character development iko kwa internet ni kali.
Mpaka kwa ndoto.
Mpaka kwa ndoto. Sasa Sharon ama Brenda, kuna maswali hapa ambayo umeulizwa. Kuna watu ambao kwamba wanapenda wanawaangalia kwenye runinga back at home, na wao pia wanasema hey, mimi nataka kuwa kama Sharon na ako huko mashinani. Anafaa kufanya nini? Kwa sababu nasikia wanasema hizo auditions zinafanyika wapi? Yeah, kuna watu ambao wako interested but hawajui siri ni gani. Wewe umefanya nyingi na umeact katika tamthilia nyingi.
Okay, there's a challenge currently maybe in our country that most opportunities ziko Nairobi na Mombasa, but mostly Nairobi ndio ziko, maybe because of the production houses zenye zina produce the shows.
Yeah. Yeah.
So I think pia ni people in that area, because in every area lazima utapata kuna mtu ako na hiyo azma ya kufanya filmmaking.
Yeah, yes.
Yes. So people could come up with shows and then now you approach media houses, because pia opportunity kukupata mahali umekaa ni ngumu sana.
Ni ngumu, yeah.
So that's why I also told you I'm a business person.
Yeah.
I run a company as a director, inajiita Heritage Crowns of Africa, where we nurture talents.
Yeah.
Tunafanya film production, experiential marketing and all that.
Yeah.
Sasa hiyo, through that initiative we are able to reach people wenye wako mashinani.
Yeah.
Because tukiwa huko mashinani tunafanya stories za kuimpact those communities and the surrounding.
Yeah.
Sasa maybe inaweza take a production house, an individual to come up with an initiative ya kuchukua wale talent wako huko.
Yeah. Yeah, the raw talents ambazo ziko mashinani, yes.
But the raw talents. Yeah, juu pia unapata pia production houses pia maybe wanashy off akienda huko.
Yeah.
When you are working out of your town, cost inakuanga maybe iko juu.
Yeah.
Sasa hiyo inataka labda good budget for the same.
Yeah. Alright. Na labda mtu anasema kwamba wakati auditions zinafanyika unaweza kuta kwamba advertisements zinafanyika, labda poster, labda mitandao ya kijamii, ama pia zinafanyika tu kwa kujuana. Oh, Sharon, tunajua uliwahi act mahali, unaitwa auditions.
Kuna hiyo aspect ya mtu anakujua because okay, I can't be on TV all that time alafu mtu ati ajui naweza fanya kazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maybe ameandika story with me in mind.
Yeah.
But sasa kuna ule mwenye hajawahi fanya chochote. People follow up those audition alerts on social media pages. If you allow me to mention a few, kuna people like Lorela Joey.
Oh, uh-huh.
You can follow her both on Instagram and Facebook. There are people like Langiri Gerald.
Yeah. Yeah.
We have Collins. Wako wengi wenye wanafanya hiyo kazi. So if you follow their pages, utaona wamepost.
Yeah.
Na normally hizo auditions mtu halipishwi pesa yoyote.
Yeah.
Kama unataka kufanya audition mtu akuitishe pesa, huyo ni mkora, kimbia sana.
Auditions huwa ni free.
Free, free, free.
Hakuna anything.
Haufai kulipa.
Umeuliza swali Sharon kwamba acting ndio your primary source of income.
Yes. Yes and yes and yes. Nimekwambia mimi ni mama, ninalea watoto.
Yeah. Yeah.
So ina maana kwamba acting is a full career. Hii si side hustle.
Ni sasa job, yani ni kazi yako kabisa.
Hizo vitu zingine nafanya ni side hustle. This is a real, real career. Yes.
So wakati msimu umeisha, tuseme kwamba kuna series ambayo ulikuwa na act imeisha, what happens?
Unajua before series ishe, at least you will know beforehand, within this time I will have finished this production.
Yeah. Yeah.
Now you start reaching out to other casting directors.
Yeah.
You reach out to production houses. Ikifika around this month ama hii time, I'll be free.
Yeah. Oh, unaanza kuambia mapema mapema.
Unaanza.
Si ati mpaka ishe.
Usingoje baka ishe ama utanipata na placard ya pay bill.
Kwa sababu ya muda nataka nikuachilie Sharon, lakini kuna nadhani maswali mawili ambayo lazima tuwamalizie.
Yes.
Kuna mtu ambaye atauliza, kuna your family members ambao wanakuangalia kwa runinga na pia wanakujua nyumbani kama Brenda Anyango na wanakuona kama Sharon. The first time ulikuwa na ukiact na hizo role zako ambao hata watu ambao wako wanakujua walikuwa wanakuchukia, wao walikupokea vipi?
Me, my family, my immediate family are my biggest supporters.
Yeah.
Hata mamangu anajua hali za mtu mwenye si kawaida. Mtu mwenye anataka tu vile atakuwa. My kids understand that this is their mother.
Yeah.
So me home, I am embraced vile mimi niko. Na pia sasa for viewers ama fans, unajua your fan is your anti-fan, and your anti-fan can be your fan anytime depending on what they see ama whatever they are fed na ile product yenye unawapatia.
Yeah. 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 Yes. Yeah.
So hao mi nawachukuanga vile wamekuja.
Unawapokea hivyo.
Yes.
Okay, na katika hizi scenes ambazo huwa mnafanya, unapata kwamba kuna mahali una mtu amepewa role ya kuact kama wao ni wapenda nao. Wewe umepewa role ya kuact kama mume na mke. You understand? Na umekutana tu mlikutana kwa auditions, mkakubalika na sasa mwambia kwamba sawa nao wewe Sharon na Okumu mtakuwa mna act kama mume na mke, wapenda nao.
Wapenda nao.
Na mpaka series iishe nyinyi ndio mtakuwa wapenda na.
Wapenda nao.
Na unajua you guys wakati mna act pia
Naona mali unaenda, tuendelee, twende, twende.
kuna venye tu lazima muact kama watu wanapendana. You know, you must bring that ka reality kidogo.
Yes.
Inaweza anza anza hivi ikaishia kwamba watu wanagonga gonga gonga hivi.
Gonga.
Ngonga hivi. Inaishia mnakuwa wapenda nao for real.
Okay.
From acting to reality.
Sasa mimi hiyo sitatetea kila mtu. Nitaongea kwa niaba yangu.
Kwa niaba yako.
Juu maneno ya kupenda na kutopendana, mtu anaweza kupiga kofi umpende juu ya hiyo kofi. Mtu anaweza kukuangalia hivi usikie umempenda.
Umempenda.
Sasa in places of work, people fall in love in various ways.
Yeah. Yeah. Yes.
But for us, again, it's a matter of do you even like this person?
Yeah.
Because pia mi sitaweka gate kwa roho yangu ati sitapenda mtu fulani.
Hauwezi jifungia.
But naturally, mimi vile mi work, mimi kwanza mali tunafanya kazi, sasa tunapendana, alafu sasa tupoteze kazi.
Yeah. Yeah. Lakini unajua sometimes
Sasa bado na nakujibu.
Situationships.
I'm still answering you.
Endelea, endelea.
So, it is required that you build a chemistry.
Yeah. Yes. Very strong, very strong chemistry.
Yenye very strong chemistry. Juu if you don't build a chemistry, mtu akiwatch hivyo anasema, watu hawapendani.
Ai mazee, ya kuna gaps nyingi sana ya.
So many gaps. So it's something that you work on, and kitu inafanyika ni let come what may.
Yes. Yeah.
But ikitokea imetokea, but it's not.
Ikitokea imetokea. Wewe imewahi kutokea?
Sasa mimi ubaya wanipatiangi, nikipenda mtu anakaa mbali na mimi sasa inakuwa kizungumkuti.
Ukipenda mtu upo nafasi ya kuact naye.
Actually, like the show I'm doing right now, my love interest is not into me, and the one that is into me, I'm not into him.
Yes. Yeah. Yeah.
So at least ni safe, ni very safe.
Nimeona sana kuna mgongano mwingi.
Ni situationship.
Niko hata, niko very safe from falling in love.
All right.
Yes.
As a lady na you are katika, unajua acting pia ni entertainment industry.
Yes.
Changamoto huwa ni nyingi sana kwa mwanamke haswa. Anajua hata wanaume pia, lakini kwenu wewe anakuanga nyingi sana.
Yes.
Kuna director anakutaka ama wewe utolewe kwa series. Imewahi kutokea maybe?
Sasa all this thing, it trickles down to personality ya mtu.
Yeah.
Kuna vile umejipackage, wewe kama umejipackage like someone mwenye kama director ama producer ananitaka najipeana kwake, they will come, so many of them.
Yeah. Yeah.
But if you package yourself kama mtu wa kufanya kazi, personally mimi by they have never had a situation where I have a director ama producer that is into me mwenye anafanya anaacha na kazi na inaisha, because mimi nakuanga nimejipackage kama mtu anafanya kazi.
Yeah. Sharon, miaka 7 unataka kuniambia hakuna hata msee amewahi kushow interest tu?
You might show interest, but maybe you show it kimoyomoyo. But I've never had a situation where ninanyimwa kazi kwa sababu ya
Ama maybe kukutaka tu.
kunitaka tu. Yeah, mtu anaweza taka. I mean, I'm a woman, I'm pretty.
Yeah. Very pretty.
I'm pretty.
Very pretty. Eh?
Hiyo ni something that I sita deny.
Yeah.
But now
How do you deal with it? Because on the other side pia kuna professionalism ambayo lazima uobserve kwa sababu hapa kuna job pia.
person, actually me, let me say, roho yangu iko landlocked. Iko locked, and niko pale, I'm there for the job. Maybe in future, but now for now sijaona mtu wa kuni sweep off my feet.
Now for somebody whom you loved, if there's one, wamewahi kuwa na issue na some parts ya kuact kwako. Maybe mtu alikuwa too close to you. Maybe hapo ilizidi sana, mlikaribiana sana, no, you know.
Yes. Men are naturally protective, and ukiona mtu very close, like you find that sometimes you have to be in a blanket ama mmejifunika someone of the opposite sex.
Yeah.
Mtu ana feel some type of way, but at the end of the day you have to trust me, because bila trust, kwanza mimi in this industry that I'm working in, kama hauni trust, don't have anything to do with me, because utakuwa na shida all the time.
Yeah. Yes. Because unakuwa na shida all the time.
Let it be my problem. Wacha ikuwe ni mimi ndio yes.
Basi unajua Sharon, unajua kwamba mapenzi huwa yana wivu sana. In as much as kwamba tutakaa hapa tufae tuseme oh, the 1 2 3, Sharon, huu ndio kweli. Mapenzi huwa yana wivu. Mchumba wako, mpenzi wako ataona kuna mtu amekusogelea sana, na akiangalia scenes nyingi anaona every time mkiact na huyu msee kuna venye kuna mnasogeana tu.
Tunasogeana sana. Actually, pia uzuri, we are doing a family show. We are doing a family show. We can't kiss. We can't be too intimate because it's a show that is watched by everyone.
But the other shows umeact before this one.
The other shows pia, uzuri napewanga bad girl, bad girl, mara niko kwa mochari, mara napanda transformer. So
All right, all right.
it's safe for me.
There is somebody pale nje ambaye anakutegea sasa hivi na anataka kuingia kwenye industry ya kuigiza, acting. Unamwambia nini?
Kitu ya kwanza, be an actor, don't chase fame. Juu wengi ndio wanataka, nataka kuonekana nijulikane.
Yeah.
Personally, when I started, I had nothing in mind like fame.
Yeah.
I just wanted to act.
You want a job. Wewe unataka tu yeah.
Alafu after acting now nikaanza kutafuta sasa, now I want money.
Yeah.
And after that, that's now when now fame kicks in.
And how do you deal with fame? How do you balance it now?
Mi wacha nikwambie, mimi in my head I'm the Brenda wa kitambo. Mimi nikipata matatu hapo yenyewe nitapanda.
Yeah.
Nikipatana na njugu hapo kwa barabara nitanunua nikule. Juu sasa
Because nilikuwa naangalia there's an actor online alikuwa na kwa bullied, alionekana akinunua matunda on the roadside.
imagine.
I don't know whether uliona hiyo story.
Sasa imagine sasa tutatoa matunda wapi jamani juu siwezi kuwa na shamba la matunda.
Atukue njaa jueni uko na jina.
Tukue One thing, live within your means, usikuwe pressured.
Yeah. Yeah.
Sasa juu unanijua, the fact that unanijua doesn't mean that it adds a penny to my account at the end of the day.
Ehe. Pocket.
Yeah.
If I want to fly first class, I will fly.
Yeah. Uwezo upo.
Kama ninapanda nduthi, kacha kacha.
Yeah. Utapanda.
Kama sina fare, mguu ama 30 bob niko tao.
Yeah.
Be we experience life in whatever angle.
All right. Na katika hii miaka yako 7 tukimalizia, kuna point ulioifikiria kwamba mazee hii kazi wacha niache?
Mnafikirianga mara mingi unaenda in one year unaenda audition zaidi ya 200. Out of even 500 auditions, maybe tu moja ndio imetoboa. Alafu ukiifanya for the payment to come, like this thing is a whole struggle.
Yeah.
Sitaki kushtua ule mwenye anataka kuanza, but we kuja tu ukijua it's not easy.
Yeah. Kuna time una act na ulipwi.
You have to push.
Payment inachelewa.
Payment inachelewa. Sina kwambia kuna watu mtu ana kwa akili yake ni producer na ana hajameet your threshold.
Yeah.
Niseme kwa mfano huyu mtu ana pesa.
Yeah.
Anakuita unafanya enyewe pia ana pesa kama wewe. Sasa mtakaa tu hapo mkingojea, then at the end of the day you are not paid, or sometimes you are paid.
Yeah. Yeah.
So before someone hata ufike sasa kwa payroll, actually it's a whole journey and a whole struggle.
Your biggest challenge katika hii industry ni gani, mama? The biggest one. Na wanasema mazee hii nayo ilikuwa challenge.
Biggest challenge yangu ni is general for actors or the film industry, because currently bado hakuna policies za kutu qualify as an industry.
Yeah. Yeah.
Hata siwezi, is not a fully fledged industry because hakuna policies zinatu protect as actors ama filmmakers.
Yeah.
Mtu anakuja tu na sheria zake, ana
Although mko na Kenya Film Classification.
Kenya Films Board haijafanya anything. Don't you think kwamba
sasa si unajua legislation inafanywa wapi?
of course in the parliament, yeah.
In the parliament.
Yeah.
Sasa ianzie huko, because even if you have KFC, KFCB,
What will you want to be done differently so that you feel kwamba you guys pia kuna venye mnaheshimiwa, you know?
we want policies that protect our interests as actors.
Yeah.
Unaona? Juu unapata in terms of royalties, ukifanya kipindi kwa mfano utalipa mara moja na ikuwe ni hivyo, but that should not be the case.
Yeah.
Anytime it airs, we must be collecting royalties.
Yeah. Yeah.
Unapata there are people from outside the country wana collect royalty here in our country, but sisi kama the natives we are not collecting because hakuna policies.
Yeah. Yeah.
And maybe a foreigner anataka kuja kufanya films huku, unapata tax situation iko juu, zinatutoka zinaenda South Africa nini nini.
Yeah. Yes.
Kama kuna policies zenye zinatu protect, this could be the because
Yeah. Na pia inakuwa kama job employment opportunity in a country ambayo kwamba ajira ni chache.
Actually hiyo ya nini imekuwa issue for some time, hiyo ya hata mambo ya acting inakuja huku, unapata now wana think kuleta real ku make the film in Kenya, it ends up to be cheaper ku create to generate that environment ya Kenya in another country than bringing it in originally here.
yes. Yeah, we've missed so many opportunities zenye unapata when productions zikitoka nje zikikuja huku utapata payment is much better, but sasa for them now to work,
Yeah. Yeah.
Yeah.
Conditions are very tough.
nakuambia conditions ziko very tough, kickbacks nini nini, but if you have policies, tuko na sheria, clear policies in place, I believe vitu kama hizo zitakuwa zimetolewa.
Kickbacks zinapeanwa nyingi.
Where do we rate in East Africa compared to Tanzania? Bongo movies.
Wacha nikwambie, in terms of production quality, Kenya tuko juu, tuko juu kabisa.
Yeah. Kenya tuko juu.
But sasa kwa ground
Sera, kwa sera tu.
Kwa mfuko ndio kuna shida.
hapa tu mimi sitalaumu mfuko.
Yeah.
Mfuko kwa biashara ni wanakaa kama the last mile.
Although I feel like acting should pay a lot kwa sababu for of late I've come to notice Kenya consume a lot of our own. Kama huja notice films nyingi zenye size za kusema it's our own and shows.
Go to these international distributors like Showmax, kina Netflix. How hata ukifanya production na unapata the pay is a bit different
It's good.
Yeah, yes.
kidogo. So unaona sasa mimi naomba tu Wale wenye wako katika industry, state departments zenye zinashughulikia hii mambo za creative economy, mambo zina deal na I mean, just the general thing that will enhance
Yeah. Industry, yeah. The leadership. Yeah. Yeah.
The film industry.
the working environment for the film. But hii bado ni ka sector. This is not an industry. It's still a sector. Yes.
Brenda Sharon ama Brenda Anyango.
Yes. Yes.
Tunamalizia, nakupa nafasi ya uzungumze na mashabiki zako na uambie what next after Neema, what next, maybe matarajio ni gani?
Aha, mashabiki hoi.
Oi!
So mimi kitu ningependa kuambia mashabiki ni moja.
Yeah. Yeah.
Napenda sana their feedback, hata ile negative inanionyesha you are truly watching.
Yes. Yeah.
Na kama umeniangalia nikakubo, I have achieved my goal as an actor.
Yeah. Because target yako pale ilikuwa ni kuudhi.
People are relating.
Hiyo character ni ya kukuudhi.
Believable.
Kama nafaa kukuudhi na ninakubamba, I have failed.
Yeah, your friend. Yeah.
So nashukuru sana kwa wale mnaonipenda, mnipende sana. Wenye mnanichukia, mumenipatia nguvu fulani.
Yeah.
Na najua mchukii Brenda.
Yeah.
You sometimes it's Sharon, it's the character that I play.
Yes, yes.
So whatever your reaction shows me that I am working somewhere and my job has been received.
Yeah. Mm-hmm.
Na ninashukuru sana.
Mm.
Without you, what are we even doing on TV without you?
Mm-hmm. Oh yes. Oh yes.
So mi nawashukuru sana, na mwenye ako na nia ya kuanza mambo na acting, ukuwe consistent, don't give up.
Yeah. Yeah.
So hapo mwanzo umesikia mimi niliji qualify.
Yeah. Well, you qualify.
I qualified myself and then apparently kumbe nilikuwa qualified, ni mimi ni walisahau tu.
Yeah. Ni vile walifanya ni makosa ilifanyika kidogo.
Makosa ilifanyika mahali.
Brenda Anyango maarufu kama Sharon kwenye tamthilia Neema. Thank you very much for coming.
You're welcome.
Na tuendelea kutufanya tukuchukie kwa sababu tukikuchukia katika role yako wewe unapata mshahara.
Napata mshahara.
Inaona kwamba director akiangalia feedback ikiendana na script aliandika, you've done your job.
Yes.
We wish you all the best and thank you for coming.
Thank you.
All right, unaweza endelea ku.